Wakazi wa Sarajevo wilaya Magharibi B Unguja wakutwa na butwaa na kujawa na wasiwasi mkubwa ghafla tu kuzuka shimo lisilojulikana kiwango chake na kupelekea shimo hilo kuingia maji mengi yaliyopo karibu na maeneo hayo. Akizungumza na Zanzibar24, Sheha wa Shehia Kisauni wilaya Magharibi B Unguja, Suleiman Othman amesimulia hali halisi ilivyo.
Kwa mwaka huu ndio limetokeza shimo lile, hatulijui mwanzo wake wala mwisho wake lile shimo, lakini ni shimo linalotia maji mengi sana kabisa, mengi mengi mengi, kwa sababu kawaida miaka yote inapojaa maji huwa pale hatupiti kwa maji mengi eneo lililotomoka shimo. Lakini sasa hivi hata inyeshe mvua, basi maji majumbani hayaingii na pale yanaendelea kuingia ndani ya shimo. Kweli lilipotomoka nilipata taarifa limetomoka time za jioni, na asubuhi tulifika kama ni viongozi wa shehia na kamati yangu ya maafa, tukaangalia hali halisi ilivyo, tukampa mheshimiwa mkuu wa wilaya taarifa ile, naye imefika kuliona eneo na kutuambia tusubiri kitakachoendelea. Tunashukuru juzi tu ametuteremshia senyenge, ndio hizo hapo zipo, lakini uongozi wa wilaya umetuambia tusubiri kwanza ile shimo lipate wataalamu wa kwenda kufukia. Kwa lilivyo lile shimo limekaa vibaya, hatusisogelee sana, na hata hivyo tunazidi kusisitiza. Hata muda mfupi sasa hivi tumezungumza na watu wa kazi maalumu, wametuambia watakuja baadaye baada ya Ijumaa.
Kwa upande wake, mkaazi wa karibu na eneo hilo anaelezea alionayo kutokana na kutokea kwa tukio hilo.
Maji ya maboga yalikuwa yanapita kuelekea mashimoni hapo mbele, mashimo Mtondoni, kwa awamu za mwanzo, lakini kuongezeka mvua nafikiri na foundation hii ikasababisha, kwa sababu yale maji hayana nguvu ya kwenda, ikabidi kuchimbuka hapo. Sasa si shimo tu, shimo ni mdomo tu, inaonyeshana kuna mtaro ndani yake unaoelekea huko na ndio unaopeleka maji. Kama halikufanywa maarifa huko, kuna nyumba zitaathirika. Nikasema mimi isije kuwa kama ile nyumba Msheishelini ya ng'ombe, kwa sababu itakuwa kama huu umepita chini na mama umepita chini ya nyumba, nyumba zinaning'inia. Pakija pakipasuka kwenye nyumba, ina maana nyumba nayo ni iko hoi. Serikali kama itakuja itakuwa ni vizuri, kwa sababu itaokoa hatari za vijana. Tuna watoto mitaani hapa, na mtoto huwezi ukamkataza kitu asikifanye. Utamkataza kitu ukiondoka naye anakifanya kile kile. Hatima yake unakuja kusikia katumbukia shimoni. Mungu atupitishie mbali, na akitumbukia hapo ndio hapatikani hata ile maiti, kwa sababu ile anako kuna maji ndio anayafuata huko huko.
Kwa habari hizi, usiache kusubscribe chaneli yetu ya Zanzibar24 ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu. Zanzibar24 kwa habari na matukio.